Wengi katika sisi hatumpi nafasi yake Mungu. Mungu tumempa nafasi ya mwisho. Yote ni kwa sababu imani zimetupotea. Wengi katika sisi leo Mungu tumempa nafasi isiyokuwa yake. Ibilisi tumempa nafasi naye pia si yake. Tunasahau sisi tumeumbwa na la ilaha. Umejiuliza wewe umempa nafasi gani Mola wako? Kwa maana ya kwamba wengi katika sisi imani na Mungu hatuna, ila tuna imani na kisichokuwa Mungu, lakini stahiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeiweka mbali kabisa. Al-imanu billahi, kumwamini nani? Ndio siri ya mafanikio. Kumwamini Allah huwezi kufeli. Ukiona unapitia mitihani, jua Mungu amekukumbuka. Ukiona umekaa mwaka mzima wewe hata kichwa kijauma, pata wasiwasi, Mungu amekusahau. Hata leo binadamu ukiwa na shida, ukiwa na maradhi, utatapatapa, ya Allah nakufa, Mungu we, unamtaja nani hapo? Lakini ukiwa na raha kila siku, chakula kipo, amani ipo, kila kitu kipo, huenda hata huo muda wa kumtaja Mungu usiupate. Imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu. Imani zetu ziwepo ya kwamba mimi naishi kila nifanyalo, kila nitendalo, lakini katika moyo wangu nasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Tukimpa nafasi yake Mungu hakuna ugumu tutakaopata, lakini tukimnyima nafasi yake Mungu ugumu tutaupata, kwa sababu yeye Allah tumemtoa kwenye nafasi yake, na ikiwa nafasi yake ni miongoni katika nafasi zake, hakuna chenye kuweza kumfikia Allah, hakuna chenye uweza wenye uwezo wa kumshinda Allah, hakuna. Mungu anabaki kuwa katika nafasi yake, na ndio maana tukaambiwa wa ila rabbika farghab, na kwake yeye ndio tunafanyaje? Tunategemea. Mungu ambaye Allahu Samad, yeye ndo msaada kwetu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Nani hapa duniani hajazaliwa? Firauni alijiita Mungu kwa sababu alikuwa na kila kitu tu, lakini bado hajafikia uwezo wa nani? Alilala akawa anaota ndoto. Ameota ndoto atakuja kijana katika miliki yake. Kijana huyu atakayekuja ataupoteza ufalme wa Firauni. Firauni eti kaota ndoto, alafu akawaita wale makuhani wake, e bana, nimeota ndoto, hebu niambieni inamaanisha nini? Yaani Mungu kalala akaota ndoto, alafu hajui ndoto aliyoota inamaanisha nini. Tayari katoka kwenye sifa za nani? Za uungu. Lakini tumeambiwa hakuzawa wala hakuzaliwa. Huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kama hakuzaa wala hakuzaliwa, yeye alifanyaje? Maana yake tayari hayupo kwenye sifa ya nini? Ya uungu. Huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Tena nakwambia la shabiha lahu, hana aliyeshabihiana naye, wala mithla lahu, wala hana mfano wake. Yani kusema fulani kama fulani, sasa Mungu hayuko hivyo.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟